Ya leo mmechukua watoto wangapi?
Ni wa pili.
Eh?
Wa pili.
Huyo wa kwanza mmempeleka wapi?
Wa kwanza wenzangu ndo walimchukua akampeleka, sikuwa na mimi sikuwepo.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea kuna mtoto mwingine yupo huko.
Eh.
Lengo la kumchukua mtoto lilikuwa ni nini?
Kuna mtu alikuwa ameagiza.
Mtu huyo mtu anaitwa nani?
Sasa
Ndugu mtazamaji wa Seme Media TV, leo nataka tuzungumze juu ya wizi wa watoto unaofanyika mitaani.
Mtoto mdogo sana unafanya vitu vya ajabu.
Kabla hatujaendelea, kama bado haujasubscribe kwenye hii YouTube channel yetu, basi bonyeza alama ya subscribe hapo chini.
Unaitwa nani?
Frank.
Frenki.
Unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Nakaa Buguruni hapo.
Buguruni.
Buguruni wapi?
Hapo mtaa.
Kutokana na ugumu wa maisha, watu wameanza kubuni biashara haramu. Watu wazima wenye fedha zao wanawaajiri vijana wadogo kwenda kuiba watoto. Wanaweza kuiba ukiwa nyumbani, ukiwa hospitali umejifungua, ama ukiwa popote. Umemwacha mtoto wako nje, uingie ndani uchukue nguo, unarudi nje unakuta mtoto ameshachukuliwa.
Alas, it was to none but me.
Mtu usiyemjua kiundani anakuomba mbebe mtoto wako aende naye kwa jirani ama sokoni, anaondoka naye moja kwa moja.
I can't recall.
Ndugu mtazamaji wangu, nataka nikuambie kwamba mtoto wako sio handbag, mtoto wako sio mdoli wa maonesho, mtoto wako sio kifaa cha kuchezea watu. Huyo ni mtoto, ni taifa la kesho. Unapaswa kumlinda.
Leo siku ya leo mmechukua watoto wangapi?
Ni wa pili.
Eh?
Wa pili.
Huyo wa kwanza mmempeleka wapi?
Wa kwanza wenzangu ndo walimchukua akampeleka, sikuwa na mimi sikuwepo.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea kuna mtoto mwingine yupo huko.
Eh.
There is a fair maid in
Dunia imebadilika, walimwengu wamebadilika. Watoto bado hawajaijua dunia ambayo tumewaleta. Tunapaswa kuwalinda. Mwambie mtoto wako akiitwa na mtu asiyemjua asiende, akipewa zawadi na mtu asiyemjua asipokee. Akitoka shuleni aelekee nyumbani bila kuelekea mahala pengine popote. Ni watoto wetu, tuna wajibu wa kuwalinda dhidi ya dunia hii iliyojaa ukatili na mambo mengi ya ajabu. Mimi ni Mwalimu Seme wa Seme Media TV.